Sisi kama chama tungetaka tukuwe na as many members as possible, na pia tungeomba wengi wajiunge na sisi, lakini njia yetu sio ya kujipiga kifua, na ndio tunaongelesha hata wenzetu wale marafiki wako katika Kenya Kwanza, tunawaomba wakiona ni vyema sisi wote tuingie katika chama, ndio tujenge ikiwa chama moja ambayo ni strong. But we are doing it respectively, lakini Kenya tunakubaliana is a multi-party democracy. Sisi tunatafuta space na wengine, lakini njia yetu ni persuasion. Na katika hayo, chama ni wale tunaongoza, chama sio viongozi. Na ndio tumesema tutakuwa na uchaguzi. Uchaguzi ni kusema kama wewe uko na cheo ya chama, cheo utapewa na wananchi. The only assurance we are having to all the Kenyan people is that the elections, we will do our best to get the right outcome, and the right outcome is gotten through the right process. And our process will be that which is free and fair to give every Kenyan an opportunity to be a leader in our party. Na tunataka tutoke kwa hiyo mfumo ambayo chama inatumika tu kwa wakati wa uchaguzi. Tunataka chama cha ideology, chama that transcends 5 years, a party that goes beyond 5 years, so that we have continuity in our policies.
Habari yenu. Kwa majina yangu naitwa Harry Thuku, nimetoka Narok na tuko na kabunge kadogo tu, lakini ndio kanaendelea kukua kua Narok. Tulikuwa Gaucho alikuwa akuje, sikumuona, tukaongea na simu sikumuona. Anyway, wacha tuingie kwa hii mambo mnasema ya watu wa Mount Kenya. Kitu ya kwanza, si watu wote wa Mount Kenya walipigia Ruto kura. Hiyo kwanza mshike hivyo. Kitu ya pili, hapo mnaposema sijui mwaka wa 1992 Wakikuyu walipiga kura waligawanisha, walipea Kibaki na wakapea Matiba. Wakati huo kura za Mount Kenya peke yake zilikuwa zimetosha mtu mmoja kuwa rais. Hiyo kwanza mjue hivyo. Niwafanyie hesabu. Matiba alipata kura ngapi? 1.2. Yes, 1.5. Kibaki akapata kura 1.2. Hiyo ikakuwa ngapi? 2.7. Kenya mzima mmoja akapita na 2.1. Kweli ama uongo?
Historia.
Hiyo ni historia, sawa sawa. Sasa kusema ati mnaweza ongoza bila kura za Mount Kenya, hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto. Hata kama hamtaki, itabidi mmeze, hata kama ni kali. Hiyo mjue hivyo. Numbers. Kwa mfano, wacha nipe mfano mmoja. Hapa kulikuwa na msichana mwenye alikuwa anauza uji, si ndio? Na sisi tulikuwa na bunge yetu ingine kidogo pale. Kati ya pale na hapa nyinyi mlikuwa wengi, ni wapi ameokota pesa mingi? Na sasa mnasema nini?
Wacha tuokote kidogo
Twende za kura za 2013.
bwana.
Is it 2013 ama ni 27? 202. 202. Ndio sababu Raila aseme Kibaki tosha. Aliangalia numbers. Ndio Uhuru na Ruto washikane, waliangalia numbers. Ndio Gachagua na Ruto washikane, waliangalia numbers. Tumeelewana? Tukuje 2027. Na kitu ya kwanza kwanza mjue, Ruto ni one term president.
Halo. Sasa niko na swali na wewe. Vile Kura ilipigwa, Ruto na Uhuru aliiba kura, na hiyo ndio saba haijafunguliwa mpaka leo, na kura iliibwa na Raila alishinda.
Chairman, chairman, chairman,
Haya, sasa kwa upande sawa, nitaenda haraka haraka. Sasa mambo ya 2017 numbers ziliongea. Kitu kingine, si mimi nilikuwa nahesabu kura, mimi nilienda kupiga kura na wakasema wameshinda, na ukiangalia numbers ni ukweli wameshinda, si ni kweli?
chairman.
Twende hii ya 2022, hii ya Gachagua na Ruto. Makosa Gachagua alifanya ni kwenda tu kwa serikali bila chama. Angekuwa kama akona chama, huyu mtu angekuwa ametoka kwa serikali. Tutoke hapo. Sasa kuna wengine wanasema ati Ruto si one term president. Nyinyi mko sawa? Nyinyi mko sawa mkisema ati Ruto one term president? Hiyo ni ndoto. Sasa wacha nikwambie, Ruto amefinya kila mtu. Kila mtu amefinywa. Hata ukienda kwa ground sasa hakuna mtu akona haja na Ruto. Ni kweli ama si ukweli? Si ni ukweli? Sasa kati ya namba zetu na ngoja, kati ya namba zetu za watu wa Mount Kenya, na ujue za kura za Mount Kenya, ujue watu wa Mount Kenya wako na shida na Ruto mara mbili. Kitu ya kwanza, wamefinywa kibiashara. Kitu ya pili, wamefukuziwa mtu wao. Alafu sasa mtuambie ati Ruto atakuwa mimi ni Mkikuyu. Na kitu na nyinyi mwacha niwaambie, nyinyi mmejua Ruto juzi. Mimi nilianza kujua Ruto mwaka wa 1992. Mimi mkiona venye ninavyoishi saa hii, naishi vibaya kwa sababu ya mtu anaitwa William Ruto. Na nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Watu wajue hivyo. Watu wajue hivyo. Na Gachagua.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa memba mwenye ako floor, amesema William Samoei Ruto ni mtu wa kwao na amsaidii. Atakusaidia aje na unampinga hapo sasa hivi?
Honorable members, akimalizia nataka jibu hiyo swali alafu mtu mwingine aingie kwa floor. Na kama kuna kitu wewe unaona si sawa, hii issue of heckling hapa na pale si poa. Hiyo inamaanisha umeshindwa, hakuna kitu unajua. You are supposed to carry up your hand and give him time. If you are heckling there, go home.
Ati huyu mtu anasema mimi ati Ruto amenisaidia. Ama unauliza swali gani? Hebu acha arudie swali.
Hapa ni Lower Savannah Ward. MCA yake ni Jengo David Magoba, MP wa hapa Babu Owino. Utakupiga na Mr. Speaker, nimekuuliza swali, umesema vizuri William Samoei Ruto ni president na munaongea Chepkigin pamoja, ni mtu wenyu, si ndio? Na kusaidia. Na nimekuuliza swali simple tu, atakusaidia aje? Na saa hii umetoka Eldoret mpaka Nairobi kurudi kukuja kupinga William Samoei Ruto.
Sasa wacha nijibu huyu mtu. Mimi hakuna mahali nimesema ati Ruto amenisaidia. Na kitu ya kwanza mimi si ati mimi nilipigia Ruto kura, na nilimvotia, nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu. Umeelewa? Nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu.
Mr. Speaker,
Na hapana akisema uongo.
ameongea dakika mbao, mimi nitaongea dakika mbao.
Nyinyi ndio mnaulizia maswali.
Unajua sasa mnaongea sana. Sasa wacha tungoje sasa hii nyingine uchaguzi yenye inakuja 2027. Sioni kura Ruto akichukua kiti. Kitu ya kwanza mahali ilikuwa nimesema. Sasa nyinyi mnasema atachukua. Atachukua namna gani bila kura za Ukambani, bila kura za Wakikuyu na bila kura za Waluhya? Hata wengine unaompatie atapata wapi? Atapata wapi? Sasa juu sasa nitakuwa kwa hii bunge, sitaongea sana leo, lakini siku nyingine tutaongea. Niko sawa? Hao watu wengine nawaonea kwa TV, hao watu wale wakina Gaucho nini sasa Wabariki.
Wewe, wewe,
Dakika ni 3.
Thank you, Mr. Speaker. Kwa majina ni Kennedy Tarala, Matungu Sub County, Koyonzo Ward, Jerani. First, kama bado una support mtu kama Ruto, tunaweza sema ni kama ulichanganyikiwa kidogo. Alafu cha pili, kama una support Ruto alafu ndio kuna mtoto ako CBC, kusema kweli, kama uone uchungu ambao unapitia saa hii, huwezi kuwa wewe ni mzazi. Ya tatu, nimesikia wakisema mastori ya Gachagua, na Gachagua is a truthful, wanasema ni mtu mkweli ama is a very truthful man. Ukweli wake ilifanya akamtoa kwa serikali kwa sababu alikuwa anasema ukweli, na mimi naweza sema Gachagua ako na haki ya kusimama president ama akuwe opposition leader kwa sababu.